Habari za wakati huu mtazamaji wa Television Tumaini, bila shaka hujambo na karibu katika TUMAINI Habari. Na tulionayo kwa muhtasari hapa TUMAINI Habari ni pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan awasili nchini Ethiopia kuhudhuria mkutano wa 36 wa wakuu wa nchi. Mkataba wa ukarabati wa kivuko cha MV Magogoni wasainiwa. Baada ya miaka mitatu ya Uviko 19, Ivory Coast yafungua mipaka yake ya ardhini. Na kunako habari za michezo na burudani, Yanga yazindua hamasa mitaani. Na mtazamaji karibu, mimi ni Anet Nyoni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Ethiopia kuhudhuria mkutano wa 36 wa wakuu wa nchi wa serikali wa Umoja wa Afrika AU. Rais Samia amewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole jijini Addis Ababa na kupokelewa na baadhi ya viongozi wa nchi hiyo. Akiwa uwanjani hapo pia Rais Samia alipata fursa ya kukagua gwaride la heshima. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametoa rai kwa wakazi wa Kigamboni na maeneo jirani kutumia daraja wakati ukarabati wa kivuko cha MV Magogoni ukiendelea. Mwandishi wetu Meki Makali na taarifa zaidi.
Ni katika hafla ya utiaji saini wa mkataba wa ukarabati wa kivuko cha MV Magogoni jijini Dar es Salaam. Mgeni maalumu katika shughuli hii ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, na mara baada ya kushuhudia utiaji saini akatoa neno kuhusu mradi huo.
Wale ambao watapata fursa kwenda chombo hichi au kwenda na chombo hichi kule Mombasa, Kenya, hakikisheni munakuwa wazalendo. Hakikisheni kila kazi inayofanyika munaiangalia na mnahakikisha kila kitu, kama kubadilisha mnabadilisha vifaa kama vilivyoelezwa kwenye specification. Hiyo ndio kazi yenu ya kwenda kuangalia mkiwa kule Mombasa. Sio mnaenda kule mnatembea tembea mjini, hapana. Angalieni kwamba tunapata thamani ya kazi ambayo tumelipia.
Lazaro Kirahala ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TAMESA, na hapo anatoa taarifa fupi ya mradi huo.
Mkandarasi huyu alipatikana baada ya kufanyika kwa ushindani wa kimataifa ambao ulishirikisha makampuni kutoka Tanzania na nje ya nchi, nia ikiwa ni kupata bei na ubora wa hali ya juu kutokana na umuhimu wa kivuko chenyewe. Na mkandarasi aliyepata kazi hii alikuwa, anasema wataalamu wanasema lowest evaluated bidder, ndio huyu alikuwa na thamani hii ya bilioni 7.5, lakini alikuwa anamfuatia alikuwa na thamani ya bilioni 10. Kwa hiyo utaona utofauti kati ya wa kwanza na wa pili.
Naye mbunge wa Kigamboni Faustine Ndugulile akazungumzia umuhimu wa kivuko cha MV Magogoni kilicho na uwezo wa kuhudumia watu 60,000 hadi 80 kwa siku.
Tumepata tetesi kwamba TEMESA wana mpango wa kuongeza nauli za vivuko. Mheshimiwa Waziri, jambo hili si wakati wake. Mimi nikuombe sana, mambo haya yanahitaji mjadala wa kina. Mimi niseme tu wazi kwamba hilo sitalikubali, na kwa niaba ya wananchi wa Kigamboni hatutalikubali.
Mkataba wa ukarabati wa kivuko cha MV Magogoni umeingiwa kati ya Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TAMESA na kampuni ya Afrika Marine ya Mombasa, na ukarabati huo unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 5 huku ukigharimu shilingi bilioni 7.5. Meki Makali, Tumaini Habari.
Shukran sana Meki Makali kwa taarifa hiyo.
Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amegomea makadirio ya bajeti ya makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha kwa mwaka ujao wa fedha 2023-2024 ya kiasi cha shilingi bilioni 41 na kuelekeza kwamba kiuhalisia jiji hilo linapaswa kukusanya shilingi bilioni 60. Taarifa zaidi na Rahi William kutoka Arusha.
Mongella alialikwa katika mkutano maalum wa baraza la madiwani la halmashauri ya jiji la Arusha wa kujadili mipango na makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2023 hadi 2024, ambapo kutokana na dosari katika makadirio hayo mkutano huo uliahirishwa na kutoa siku 3 kwa wataalamu wa halmashauri hiyo kuandaa upya bajeti hiyo.
Naomba nirudie haya maneno tena, na kama sielewi vizuri Kiswahili. Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweka viwango vya chini vya makisio. Cha kwanza, makisio ya halmashauri za majiji, ongezeko lisipungue asilimia 35 ya bajeti ya mapato ya ndani ya mwaka 22/23. Lakini nazo hakuna sehemu kama kuna maelekezo zimesitisha na zimesema kwamba haya tuliyokisia na hapa ndio mwisho. Mimi ningependa nayo nionyeshwe. Kwa sioni jinsi gani mstahiki meya bajeti hii itakuwa chini ya bilioni 60.
Awali mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe na mbunge wa Arusha Mrisho Gambo wamekiri kwamba kuna vyanzo vingi ambavyo havifikiwi kabisa na hivyo kuikosesha halmashauri hiyo fedha za miradi ya maendeleo.
Maana yake kuna pesa nyingi zinavuja. Tunachojaribu kuangalia hapa ni kwamba tujitahidi kuziba ile mianya ya pesa zinazopotea katika mfumo ambao sio wa kawaida, irudi katika mfumo wa kawaida.
Unasema kwa sababu kuna mfano wa vyanzo vipya unavyotaka kuongeza. Kwa mfano leo ingekuwa stendi yetu imekamilika kule, nasema mapato yetu sasa hivi ya stendi ni milioni 200. Tukijenga stendi mpya tutakusanya 800, kwa hiyo tunaongeza kutoka hapa kwenda hapa. Leo tungekuwa tumeshamaliza mgogoro wetu wa Bondeni City, tunauza viwanja vya Bondeni City, tunasema tunaongeza kiasi fulani kwa sababu Bondeni City.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Hagneri Chitukuro aliomba siku 3 za kuandikwa upya kwa makadirio ya bajeti hiyo hadi Jumamosi ijayo ya Februari 18 ya mwaka huu.
Kama wataalamu tunaomba tupewe nafasi tukaangalie reality.
Kutoka katika jiji la Arusha, naitwa Rahi William, Tumaini Habari.
Mshauri mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kutafuta suluhu kwa wakimbizi wa ndani Robert Piper amekamilisha ziara yake ya kwanza katika jiji la Baidoa nchini Ethiopia, ziara ambayo ilijumuisha kukutana na maafisa wakuu wa serikali wa Somalia waliokimbia makazi yao. Simulizi zaidi na Rahma Kipandula.
Ziara ya Robert Piper ilianza Februari 12 hadi 15, ililenga kupata ufahamu katika nchi ya Somalia pamoja na kutetea uendeshaji wa ajenda ya utekelezaji wa katibu. Akiwa katika mji mkuu wa Somalia wa Mogadishu, Piper alikutana na waziri mkuu wa nchi hiyo Hamze Abdi kujadili mipango ya serikali ya kuwasaidia wakimbizi wa ndani wa nchi hiyo na juhudi za kukabiliana na sababu kuu za kuhama kwa ndani.
Nimekuja kuwasikiliza watu waliokimbia makazi yao na kutambua hali yao kwa sasa na kujifunza kutoka kwa familia ya Umoja wa Mataifa na wawakilishi wake ili tuone tutaunga mkono kwa namna gani kwenye changamoto hii. Tulikaa na watu waliokimbia makazi yao na kusikiliza taarifa zao. Tulisikia kuhusu baadhi ya hatua zilizochukuliwa kwa niaba yao.
Somalia ni mojawapo ya nchi 16 wanachama wa Umoja wa Mataifa zilizochaguliwa kuendesha ajenda ya utekelezaji.
Tulikaa na watu waliokimbia makazi yao wenyewe na kusikiliza taarifa zao. Tulisikia kuhusu baadhi ya hatua zilizochukuliwa kwa niaba yao. Zaidi ya yote, wengi wao walisema sasa wanahisi wako salama.
Title on the property that they live in, which is a life-changing development. But they also reminded us that there's a lot more work to be done.
It's one thing to have a house, it's another thing to make sure that people have a living, a livelihood.
Kuwa na nyumba ni jambo moja, lakini kuhakikisha watu wanapata riziki zao za kila siku ni jambo lingine.
It's one thing to have a health center, but it's got to be good enough to meet the needs of everyone 24/7, not just in the daytime for light medical care.
Kuwa na kituo cha afya ni jambo moja, lakini kunatakiwa kuweza kufikia mahitaji ya kila mmoja kwa saa 24 katika wiki.
So we learnt a lot.
Tunatakiwa kutambua kwa unyenyekevu ni kiasi gani zaidi cha kufanya, lakini tunahitaji kujifunza kutoka kwa watu wa Somalia na kutumia duniani kote.
It's humbling to realize how much more there is to do. But we need to take the lessons from Somalia and we need to apply them across the globe.
Ajenda ya utekelezaji ina malengo matatu makubwa: kusaidia kambi ya wakimbizi wa ndani kupata suluhisho la kudumu la kuhama kwao, kuzuia migogoro mipya ya uhamisho kutoka kwa wanaojitolea kurudi na kuhakikisha kuwa wale wanaokabiliwa na uhamisho wanapata ulinzi na msaada mzuri.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema serikali inakusudia vyombo vya habari vifanye kazi kwa uhuru na kwamba havitaingilia kwenye uhuru wao. Waziri Nape amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuzungumzia pia kuhusu mchakato wa marekebisho ya sheria ya huduma za habari, wa mchakato ambao tayari mswada wake umekwisha kuwasilishwa bungeni Dodoma Februari 10 mwaka 2023.
Kwanza manake mswada unakabidhiwa bungeni kwa kamati ya bunge. Kamati ya bunge itaupitia na itaita wadau, wadau watasikilizwa, baadaye maoni ya kamati ya bunge yataingizwa bungeni na sasa bunge litajadiliana ile proposal ya serikali na ushauri wa kamati ya bunge, halafu bunge litafanya maamuzi. Vile vifungu vitakavyopitishwa na bunge ndio vitakuwa sheria. Kwa hiyo ndio utaratibu ulivyo. Lakini wadau wategemee nini? Tulifanya mazungumzo ya kutosha sana kati ya serikali kwa mwaka mzima, serikali na wadau juu ya maboresho ya ile sheria, na yale tuliyokubaliana tumeyazingatia kwenye mapendekezo yetu bungeni. Kwa hiyo wadau wategemee sheria nzuri itakayokuza na kuimarisha tasnia ya habari.
Naye makamu mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini TEF Bakari Machumu amesema mchakato kuelekea sheria hiyo umekuwa na majadiliano zaidi kati ya serikali na wadau wa habari.
Tukazane kuwahamasisha wanahabari, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe. Tusifikiri kwamba shughuli imeisha. Tunapokwenda bungeni, mswada ule uko kwenye kamati, tutaitwa, tuitwe, tujitokeze, twende tukajadiliane, tupate maoni zaidi na ili kiweze kuwa kitu bora zaidi.
Kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi inayopelekea ukame kwa baadhi ya maeneo, kupunguza uzalishaji wa mifugo pamoja na mazao, watu wa jamii ya kifugaji wanaoishi katika eneo la kijiji cha Lerangwa wilayani Longido mkoani Arusha wamekuja na mbinu mpya ya uwekezaji katika uhifadhi wa maliasili ili kujikwamua kiuchumi. Teddy Kilanga na taarifa zaidi.
Wakielezea umuhimu wa uwekezaji wa maliasili ikiwemo hifadhi ya eneo la mapito ya wanyamapori la West Kilimanjaro, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wanaelezea manufaa waliopata katika uanzishwaji wa kituo cha utafiti wa uhifadhi.
Uwepo wa hii kempu karibu inatuwezesha wamama tuuze ushanga hapa ili tuweze kupata nini soko.
Anakuja kule kulala loji tu, lakini kwa vitu zingine kama ya utamaduni ya wanakuja kuona huku kwetu, wanakutoka kule anaingia hapa anakuja kuona hapa.
Naibu Katibu Mkuu wa Usimamizi wa Wanyamapori Mweka, Profesa Alex Kisingo, pamoja na wadau wa uhifadhi kutoka kituo cha utafiti cha Kilimanjaro Resources Center KRC wanaelezea lengo la kuanzishwa kwa kituo hicho.
Jamii hapa inafahamu wanyamapori, inafahamu mazingira, lakini inawezekana walivyokuwa wanafahamu wakipata sasa nafasi ya vitu vimekaa pamoja vyote wakajua kumbe vitu vya namna hii, lakini vile vile wakapata nafasi vile vile ya kurithisha vizazi vingine.
Malengo ya kuanzishwa kwa taasisi hii ni pamoja na kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii zinazozunguka maeneo haya, na elimu hii tumependa kuitoa kwa jamii hii kutokana na umuhimu wa eneo hili ambalo jamii hii inalizunguka.
Wadau wa uhifadhi kutoka nchini Swaziland wanaelezea wananchi umuhimu wa kuishi na wanyama bila migogoro.
Kama mtajifunza kuishi na wanyamapori, itawaletea kipato kikubwa sana, kwa sababu pia ya ukame huu. Ni wazi tunatakiwa tutoke kwenye mambo ya kilimo, twende kwenye sehemu nyingine inayotupa kipato.
Kijiji cha Lerangwa kimepakana na hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, Jumuiya ya Uhifadhi ya Wanyamapori Enduiment na hifadhi ya Taifa Amboseli iliyopo nchini Kenya.
Kutoka hapa wilayani Longido mkoani Arusha, Teddy Kilanga, Tumaini Habari.
Na kwa taarifa hiyo kutoka huko Longido nanipa fursa ya kwenda kupata mapumziko mafupi. Nikirejea tunaendelea na Tumaini Habari kwa taarifa nyinginezo. Tafadhali endelea kubaki nasi.